Kila kukicha ni afadhali ya jana, kwa sababu matukio ya kikatili na kusikitisha yanazidi kutokea mpaka unajiuliza, hivi sisi binadamu tumekuwa na roho gani hizi? Unajisikiaje pale ambapo unamfanyia ukatili, unyanyasaji mtoto wa mwenzio ama mtu ambaye unajua kabisa wote ni binadamu? Ni roho gani ambayo mtu anakuwa nayo mpaka kumfanyia mwenzake kitendo cha kikatili kiasi hiko? Huku tukiwa bado tunaendelea kusikitishwa na tukio lile la Mwanza la kuuawa kwake Swalha na kuzikwa siku ya jana, huku bado hatujamaliza msiba wa mume wake ambaye naye tulipata taarifa kwamba amejiua usiku wa jana. Tunapokea taarifa pia za kuhusiana na tukio la kikatili pia la kusikitisha likidaiwa msichana wa kazi kumnyonga mtoto wa bosi wake ambapo alikuwa akifanya kazi, na taarifa zinasema msichana huyo alikuwa na siku 3 tu tangu afike sehemu hiyo ya kazi ama tangu aweze aanze kufanya kazi katika eneo hilo. Ni taarifa ya kusikitisha ambayo kila mmoja ameipokea kwa majonzi, na hata mama anavyoelezea namna ambavyo tukio hilo ama taarifa zilivyomfikia, akijaribu kutueleza namna ambavyo hali alivyomkuta mtoto na hata mdada wa kazi, kwa sababu mdada wa kazi ndiye aliyempigia simu huyu mama. Sasa watu wengi sana wanashangaa kwamba ameua. Unajua kuua mara nyingi sana lazima uwe na kitete. Yaani kukaa katika maeneo yale inakuwa ni shida, lakini binti alimpigia simu dada yake ama bosi wake akiwa analia, anasema mtoto amerudi shule, amebadilisha tu nguo, kakataa kula, ameenda kulala, lakini namuamsha hamki. Mama huyu anajaribu kutueleza mambo kama hayo. Ni taarifa ambazo ama ni tukio ambalo limetokea jijini Dar es Salaam maeneo ya Temboni, Kimara Temboni. Mtoto anaitwa Erikson Kimaro ambaye anadaiwa kunyongwa na house girl ama msichana wa kazi. Ana umri wa miaka 8 tu, na tukio hilo limetokea Mei, limetokea Jumatatu. Yes, of course, limetokea siku ya Jumatatu, ila taarifa zilipatikana siku ya jana. Kwa hiyo tukio hilo la kusikitisha limedaiwa kutokea majira ya saa 11 nyumbani kwao kwa huyo mtoto mara tu baada ya kutoka shuleni. Na hata baba mzazi wa huyo mtoto amesema binti huyo wa kazi wala hakuwa na muda mrefu hapo nyumbani. Alikuja Jumamosi na rafiki wa mke wake na mambo mengine kama hayo. Lakini pia hata jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro amethibitisha kupokea kwa taarifa hizo kutoka kwa wazazi wa mtoto huyo, na tunaambiwa mdada wa kazi yupo ameshikiliwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini mama huyo katika harakati za kuelezea namna ambavyo taarifa zilivyomfikia, hali ambayo amemkuta nayo mtoto wake, mpaka tunasogezewa habari kwamba mdada wa kazi ndiye anayehusika na mdada huyo alikuwa na siku 3. Kwa kweli ni taarifa ambayo inasikitisha kweli kweli. Mama mzazi wa marehemu Erikson Kimaro, yeye ni daktari. Yes, ni daktari anaitwa Dr. Digna Nares Riwa, akizungumzia tukio la mtoto wake mwenye umri wa miaka 8 ambaye anadaiwa kuuawa kwa kunyongwa na msichana wa kazi nyumbani kwao Kimara Temboni, Dar es Salaam. Na inadaiwa mfanyakazi huyo wa ndani alifikia kwenye nyumba hiyo ya mwajiri wake siku ya Jumamosi Mei 28, 2022. Ameshinda siku ya Jumapili nyumbani, na Jumatatu mtoto alivyorudi kutoka shuleni mfanyakazi huyo akamnyonga mpaka kufariki dunia. Hapa kwenye kunyonga hatuwezi kutilia hatuwezi kugongelea misumari kwamba ndivyo ilivyo, kwa sababu hata mama alivyokuwa anaelezea anakuambia bado uchunguzi unaendelea kufanyika, na pengine mpaka sasa hivi taarifa labda tayari wamesha amini, yani ile kwamba taarifa kamili tayari wameshazipata, kwa maana kwamba kama alinyongwa kutumia kitu gani na kadhalika. Unajua uchunguzi ukifanyika kuna kitu ambacho kinafichika. Kwa hiyo dokta huyo Digna anadai msichana wa kazi walikuwa bado hawajamfahamu vizuri kwa sababu ya kuwa bize tokea afike kwenye nyumba yao. Na mama huyo ni daktari wa moyo hospitali ya Temeke, huku baba akiwa daktari wa wanawake hospitali ya Mloganzila. Aidha, Dr. Digna anaendelea kueleza kuwa msichana huyo wa kazi baada ya tukio hilo alimpigia simu mama mtoto. Yes, mida ya saa 11:30 jioni. Mida ya saa 10 nimemsikia akieleza kwamba kwa sababu mtoto kutoka shule ni mida ya saa 10 mpaka saa ngapi. Kwa hiyo anasema kwamba mida ya jioni saa 11 hivi alikuwa amepigiwa simu na mdada wa kazi kumweleza kuwa mtoto anaumwa, kumweleza kwamba Mtoto naamini amerudi shule. Unaona mama anajaribu kueleza sasa kwamba yani amepigiwa simu na mdada wa kazi anamwambia mtoto amerudi shule, amebadilisha nguo, amekataa kula, ameenda kulala, lakini kila nikienda kumwamsha haamki, anashindwa kabisa kuamka. Anakuta mtoto ameshakuwa baridi kwenye miguu, kichwani na kiwiliwili cha moto. Hapo sasa ni baada ya mama kufika. Baada ya mama kufika anatuambia alikuta mtoto baadhi ya maeneo bado ana moto, lakini baada ya kukimbizwa hospitali pale Mloganzila walithibitisha kwamba tayari ameshafariki. Lakini msichana huyo wa kazi alishachukuliwa na jeshi la polisi ama na polisi ama yani yuko chini ya uchunguzi zaidi. Lakini ndo hivyo mama huyo anajaribu kutueleza kwa masikitiko makubwa, anakwambia nimerudi nyumbani sasa mara tu baada ya kupigiwa simu, maana anapigiwa simu alikuwa njiani kuelekea nyumbani na dereva taksi wake, na huyo dereva taksi ndo huyo huyo ambaye alimletea huyo msichana wa kazi mara tu baada ya kurudi siku hiyo na kukuta maeneo ya nyumba yake geti aliko sawa, akamuuliza kwani hauna? Mdada wa kazi akasema hapana sina, ndo akamuunganishia akaja huyo mdada. Kwa hiyo huyo dereva wake wa taksi, huyo msichana wa kazi ndiye aliyemleta, na anadai kwamba ni mtoto wa nani, wa kakake ama babake mdogo, kitu kama hiko. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Huyu mama anakuambia nilivyofika pale nyumbani, anakuambia nilikuwa na mwenzangu na daktari mwenzake. Wamefika pale anakuta mtoto ana alama nyekundu kwenye maeneo, kwenye upande wa jicho. Unaona amekuta kama na mabadiliko mabadiliko, na walivyokuwa akielekea hospitali alikuwa akijaribu kumkagua vizuri, kwa hiyo akakuta alama shingoni kama za kucha kucha hivi yani. Yes, na anatuambia kwamba mtoto wake sio kwamba alikuwa anaumwa, na mtoto wake ni mwepesi kweli kweli kusema, kama akiwa anahisi hali tofauti ni muoga kweli, akiwa popote pale ataomba tu simu aweze kumpigia mama yake ama baba yake na kusisitiza aweze kupelekwa hospitali. Lakini wanadai kwamba mtoto huyo hakuwa akiumwa, kwa sababu akiumwa huwa anaeleza, na hata baba yake huwa anachelewa kuondoka nyumbani, yani mida anayoondoka ndio mtoto ambaye anaondoka. Kwa hiyo ina maana kama angekuwa anaumwa na pale wamekaa mezani wamekunywa chai pamoja, mtoto anaondoka na baba anaondoka, ina maana wangejua. Lakini mama anakuambia pia amejaribu kupiga simu hata shuleni kule kuwauliza kwamba imekuwaje mtoto huyu alikuwa anaumwa, wakasema hapana, amefanya mitihani yake vizuri tu na ameaga vizuri, ameondoka vizuri. Dereva pia wa school bus amepigiwa simu, anasema mtoto tumemfikisha vizuri tu, hakuwa na shida. Kwa hiyo kutokana na maelezo haya unaona kabisa kwamba shida hiyo imemkuta nyumbani hapo hapo, na ndio maana wanahisi pengine mdada wa kazi ndiye aliyefanya mambo hayo. Lakini mdada wa kazi amempigia simu huyo dada ya matajiri wake akiwa analia kweli kweli. Unaona mama anakwambia nimemkuta mtoto amelala nusu ubavu na upande anaolalia sio ule. Anakwambia ni amemkuta sehemu anayoweka kichwa ndo ameweka miguu afu huku, afu kama ni mtu ambaye alikuwa anahangaika hivi. Yaani unajua mtu akiwa ananyongwa kutaka kupambania uhai wake, namna ambavyo anahangaika shuka kujikusanya sehemu moja. Unaona ndicho kitu ambacho amekikuta na ndio maana mama amehisi tofauti, kwa anahitaji uchunguzi ufanywe ili mradi tu ajue ni kitu gani ambacho kimemuondoa mwanangu, kwa sababu amemkuta katika mazingira ambayo sio. Anakwambia amefika mtoto mdomo uko wazi, amelala nusu ubavu, macho yamevimba, uso umejaa, mdomo mweusi, lakini kuanzia shingoni kushuka chini alikuwa na joto. Kwa hiyo kuanzia hapo akambeba wakampeleka hospitali, na baada ya vipimo kufanyika, vipimo vikasoma kwamba hayupo tena. Kwa hiyo ndivyo habari jinsi ilivyo. Kwa kutokana na maelezo hayo, lazima tufikirie kwamba huenda mdada wa kazi ndiye aliyehusika katika yani katika hiki kitu, ama yani haelewi yeye mwenyewe. Mama anakwambia ni haelewi kwa sababu si mdada wa kazi ni mtu ambaye ana siku tatu, kwa hiyo hawajakata kumfahamiana naye vizuri. Jumamosi, Jumapili ile mtoto hakushinda nyumbani. Anakwambia kila Jumapili mtoto ana kawaida ya kutoka na baba yake. Jumatatu ndo tukio limefanyika. Kwa hiyo sio kwamba mtoto alikuwa jeuri, kwa sababu dada wa kazi sometimes wanakushikoga na hasira, kwa maana kwamba upo na mtoto, mtoto ni jeuri, asikie fanya nini, kwa hiyo unaweza ukashikwa na hasira. Tunashuhudia story nyingi sana ama matukio mengi sana yanafanywa na dada wa kazi. Mwingine amuingiza mtoto kwenye friji, mwingine akigoma kukula vile anamchoma sindano ama anamfanya nini. Yaani matukio anampiga vibao ni kwa sababu amemkwaza. Sasa huyu ambaye hamfahamu hata vizuri mtoto wa watu, je, ndio lengo hilo ambalo aliitiwa? Kwa sababu kuna wengine wanakuwa na maagano yao huko, anaaga vizuri nyumbani, unaenda kwa kufanya kazi, okay, tunahitaji damu ya mtu fulani ama tunahitaji kitu fulani. Kwa hiyo Mambo kama hayo pia huwa yanatokea. Kwa hiyo ni tukio ambalo ni la kusikitisha kweli kweli pale unapojua mtoto wako hajaumwa, umemwacha vizuri salama kabisa, unarudi jioni unakutana na mambo kama hayo. Msichana wa kazi jamani, ana siku 3 tu, mambo kama hayo yametokea. Sasa sielewi itakuwaje, lakini tunaambiwa kwamba taratibu za mazishi zitafanyika siku ya kesho bila shaka. Yes, taratibu za mazishi zitafanyika siku ya kesho. Kwa hiyo huyu ndiye mama alikuwa akijaribu kuelezea, na watu wengi sana wamepokea hii taarifa kwa masikitiko makubwa. Yani kila mmoja anajiuliza, sema sasa kama ni mdada wa kazi ndiye aliyefanya, alipata wapi ujasiri wa kumpigia simu dada yake? Naona huyu anasema kwamba mwingine, wengi sana walicomment hapa, siwezi nikasoma sana, lakini wengi sana wamepiga vita, yani wanapiga vita hivi huu ukatili ambao unazidi kutokea. Huyu anasema sasa tufanyeje jamani, kazi za watu zinatuhitaji, tunaowategemea kutusaidia malezi ya watoto wamegeuka Maisraeli. Kwa kweli hizi stories za dada kazi mpaka muda mwingine unakuwa unaogopa sasa jamani, yani unakuwa unaogopa. Lakini nimemwona mwingine ana comment akasema, na nyinyi wanawake mna shida, sisi tunawaoa mkae nyumbani, mtunze familia, mlinde familia, mkae na watoto, na ninyi nao mnajifanya mnaenda kufanya kazi, mnatuletea watu wa ajabu ajabu, matokeo yake watoto wanakuwa wanakufa. Baba ndo anatakiwa atafute, sio mama. Nimeona kuna mwanaume kwa hasira kweli kweli amecomment kitu kama hiki, lakini wengi sana wamemtia moyo Daktari Digna ama familia hiyo ama wazazi hao ambao wamempoteza huyo mtoto, na wanasema kwamba wana watoto wawili tu, yani kuna huyo wa kwanza afu huyo ni wa pili ambaye alikuwa na miaka 8. Achilia komenti yako niambie kutokana na mwendelezo wa vitendo vya kikatili vinavyoendelea kutokea ama vinavyoripotiwa kila siku. Unafikiri nini kikifanyike? Kwa sababu kesi nyingi zinawarudia dada wa kazi, kesi nyingi mara mume kamfanya hiki, kesi nyingi mara huyu kamfanya hiki mwenzake. Hatuelewi dunia yetu inaelekea wapi. Weka komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.